Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, mpaka kufikia hatua hii, na napenda kushukuru Mafia Boxing mpaka kuniona kunipa fight. Napenda kushukuru sana Mafia Boxing na Watanzania pia napenda kuwashukuru kwa sababu tayari wananiombea dua kuelekea kwenye fight yangu tarehe 24 na koti ya mama season 4. Na napenda kushukuru wana Manzese wamejitokeza kwa wingi na kuweza kunisupport tarehe 24 na Bagamoyo pia na Waidi na wao wamejitokeza kwa wingi pia kutoka Bagamoyo, kijiji kimoja cha Kiwangwa upande wa mama yangu, na wamejitokeza kwa wingi sana. Na kule namshukuru mbunge wangu wa Bagamoyo anaitwa Ridhiwani Kikwete, amewapa kosta tatu kuja kunisupport tarehe 24 season 4. Na pia hilo napenda kumshukuru mbunge wangu Kitila Mkumbo, ni waziri wa kanda ya wilaya ya Ubungo, na vile amependa kunisapoti na ametoa tiketi kwa mashabiki wangu wa kwenda kunisapoti tarehe 24. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, viongozi wa serikali pamoja na wadau wangu wa Manzese na pamoja na Watanzania pia, na kwa sababu ni bondia mzoefu na unanitambua kila idara, sio ni Manzese na Bagamoyo bali ni Tanzania mzima, kwa sababu tayari wananijua kazi zangu, sijawahi kuangusha Tanzania. Toka nijue Iddi Pialali huwa nafanya vizuri kila wakati, kila muda na kila mara. Nikipewa fight huwa nafanya vizuri. Kwa hiyo napenda kuwashukuru Mafia Boxing kuniona kama kuna Pialali tumpe kazi tuangalie inakuwaje. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru sana Mafia Boxing na mama pia, Mama Samia napenda kumshukuru sana. Na hiyo siku hiyo nafikiri mama atafurahi sana, atafurahi kama wale vijana wake tupo kazini, tunafanya kazi kuelekea mitano tena. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu kwa nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kuwa kitu. Nafikiri nyinyi mnajitahidi sana kutupromo kufikia hatua nzuri na kuonekana. Kwanza shukrani zangu napenda kutoa kwa Mafia Boxing. Sikutegemea kama nitapata fight Mafia Boxing, lakini namshukuru Mungu na nashukuru pia pamoja na baba zangu Alizayumba hapa kuniona kama kuna mdogo wao Iddi Pialali. Alafu uzuri Mafia hawachagui, alafu hawabagui. Yaani hao wanawapokea idara, wakiona una kipaji wanakuchukua pigana. Yaani ndio uzuri wa Mafia Boxing, hawachagui. Kwa hiyo mimi furaha yangu ipo hivyo, nashukuru sana na nashukuru kwa nafasi hii, na nataka niitumie vizuri ili mradi niendelee kupata fight kila wakati. Hilo la kwanza. La pili bwana, ndugu yangu naona kama ameziacha ngumi, amedili na mpira sasa hivi. Kwa hiyo ngumi zimemshinda. Ile fight ya Arusha kuna mpira leo atanipiga, kuna bwana nikae pembeni kwanza ili ndio na ngumi ili isije kutokea Pialali mfaume, Pialali mfaume. Kwa hiyo ambao kwanza sasa hivi ngumi aziache kwa kuniogopa Pialali. Ila nichomsii tu arudi kwenye ngumi. Watanzania bado wanamtaka waone dabi Pialali na mfaume inarudi tena. Asihofie wala asiogope. Arudi.
Sasa hapo hapo kabla hujapeleka mic, tuna captain msaidizi kutoka Narcos. Hawezi kukaa kimya wakati kapteni mkuu anazungumza mambo haya hayawezekani. Oscar anatamba sana Iddi Pialali.
Yes.
Piga naye maneno kidogo.
Kikubwa si hatutemi sumu kwenye mdomo, mikono ndio wanaongea. Mimi nadhani kama kazi inakuwa iko active, inawekwa na tunafanya kazi vizuri tu. Nishazungumza hapo mwanzo kwamba jamaa kuandaa mashindano, yeye ni bondia mkubwa na fans wengi, yuko kijamii zaidi, na hiyo kazi kama itawekwa ataonyesha ukubwa wake kama na mashabiki wengi zaidi, yuko timu kubwa. Nadhani na yeye mwenyewe analijua kwamba pale yuko bado anatengeneza fan base, sio kama ngumi kaacha. Kazi ikiwekwa muda wote saa yote, hata kama mkataba uwekwe hapa sasa hivi sawa, yeye tu. Mimi nitakuwa balozi mzuri kwa kwamba Pialali kaletewa mkataba, tunatakiwa tuingie kazini muda wote saa yote.
Unajua mfaume inapita miaka mitatu tujamuona ulingoni. Bondia kweli unapambana, una mashabiki wako wewe, wanakuandaa kwenda kucheza fight, wape burudani wa Tanzania waone. Miaka mitatu hajaingia ulingoni. Kwa hiyo nafikiri yule bondia tayari ameshakata tamaa kwenye box. Na hicho mkata tamaa Iddi Pialali toka Arusha. Mimi nishacheza mapambano hapa kati, nishacheza ndani, nishatoka nje na tunacheza tena hapa.
Mimi nadhani
Lakini yeye mpaka leo hajaingia ulingoni. Kashakata tamaa kwenye box.
mimi nilipenda tu kulizungumzia kuliweka wazi kwa katika kuweka usawa. Yaani mtu kutokumuona ulingoni muda mrefu nadhani na kitu kwenye maslahi na kile ambacho anakifanya.
Nadhani kuna baadhi hata maboksa hapa wako na misimamo sana kwa ajili katika karia zao. Kwa hiyo jinsi mimi nadhani kwa yeye anaweza kupigana kila siku. Kwa Mfaume utakapotia hela anaweza kucheza pambano moja na mwaka mmoja huo akakaa miaka hata mitano akaja akacheza tena, hakuna kichopungua, hakuna chochote tunaliweka mwana saini mkataba tufanye kazi.
Sasa nachoomba kitu kimoja, nyinyi waandishi wa habari, nafikiri Mafia walimpa fursa kama kunipa mimi IDDI PIALALI, na wakampeleka kambi mpaka South Africa, wakatumia gharama kubwa Mafia Boxing kumgharamia Mfaume South Africa kambi. Sio mimi PIALALI, kambi nipo hapa ndani, lakini dakika za mwisho kwenye fight hakutokea, hakucheza. Sasa ina maana gani fight? Ni sio bondia yule, bado maneno. Yaani sasa hivi ni bondia wa maneno. Bondia bado namtegemea Knuckles ni labda mdogo wangu Oscar ndio bondia Knuckles sasa hivi ndio kidogo anaibeba Knuckles, lakini Mfaume hamna kitu. Hamna bondia. Hamna bondia kwa sababu nilishaona mbele yangu na nilikuwa kwenye fight hakutokea ulingoni, na walibrandi kubwa sana, walipeleka kambi South Africa, Mafia Box wametumia gharama zao nyingi kumbrandi Mfaume na sogea, lakini wameshindwa. Ile hiyo ni basi, hiyo ni yule bwana, yule bondia ni basi, yani hiyo biashara imeisha, hatumuoni tena ulingoni.
Okay. Sawa. Sawa Idi.
Masuala ya psychology ni kazi ya mwalimu kumwangalia bondia uzoefu wake, ubora wake, kwamba hapo watu wa promotion washaandaa kazi kama hivyo imekaa, ni majukumu ya kocha. Mimi niko fiti, niko chuma na mheshimu bondia mzoefu, ashapigana mabondia wakongwe kina Mbwana Matumla, kina Fadhili Majiha ambao wamenitangulia katika boxing. Maana mimi naenda kukutana na mtu ambaye legend, pia ni jambo zuri pia kwangu kucheza na mtu ambaye mkongwe, mzoefu, ana kila kitu katika ngumi, na nadhani naenda kunijenga mimi kuweza kuwa vizuri zaidi. Nadhani katika international kwa hapa ndani nadhani ni mechi ya 4 sasa anacheza international bila kupoteza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya, maandalizi mazuri dhidi ya timu yangu Knuckles Camp pamoja na kocha wangu Rama Jaa, maandalizi mazuri na tuna mambo mazuri kuelekea kwenye knockout ya mama msimu wa 4. Nadhani hii ni nafasi tena napewa kwa mara nyingine kwa sababu ni mara ya tatu mfululizo Mafia ananipa nafasi na anafanya vizuri. Kwa hiyo ninachowapenda wadau wapenzi wa ngumi wajitokeze kwa wingi siku hiyo waje waangalie burudani ya hali ya juu. Pia ningependa kutoa pongezi kwa waandishi wa habari kwa sababu nyinyi ni watu muhimu sana, tunawategemea sana. Sababu katika hizi ngumi zilizotoka nyuma tofauti na sasa hivi. Umaarufu wa sasa hivi lazima watu wakuone, wamjue huyu ndo Oscar, huyu ndo nani, tofauti na zamani. Zamani zilikuwa ngumi za kiuni, lakini sasa hivi ngumi zishakuwa mtoko kama alivyosema kiongozi awali. Kwa hiyo waje kwa wingi wa Tanzania, ulinzi na kutosha, waje waangalie burudani na masumbwi. Nilipoteza nyuma. Baada ya kupoteza ile mechi nimepewa nafasi tatu na Mafia Boxing Promotion, International Fight 2 na moja nicheza hapa hapa Derby. Kwa hiyo sote tumeweza kufanya vizuri na hiyo mechi bado mimi nahitaji maandalizi yako mazuri na muda wote saa yote Mafia Boxing Promotion wanamsikiliza tu yake na mimi niko hata kama nikipewa mkataba sasa hivi baada ya fight aje Tony tuna sign mechi, ila kazi kwao tu wao.
Okay.
Kupewa kitambaa ni jambo ambalo lipo kwa sababu sisi Knuckles Gym kapteni bado yupo na anafanya mazoezi. Yale masuala ambayo mtu ukishajiweka katika jamii, masuala ya michezo, kujiweka karibu na jamii, ukishakuwa bondia ni jambo zuri na kubwa. Ndio maana unaona na mashabiki wengi kwa sababu anafanya vitu tofauti tofauti na anasupport watu ambao mpira na nini. Kwa hiyo tuweke sawa muda wote, soon atakuwepo ulingoni na swala kwa kapteni. Sisi kocha wetu au kama team Knuckles tuna utaratibu ambao tumetengenezewa. Anapomisi kapteni mkuu yupo msaidizi, nitakapomisi mimi yupo kapteni. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa yuko active kwa muda huo, yeye ndo yani gamba ndo analo begani. Kwa hiyo mimi sina shaka kuhusu kuibeba timu yangu, pia Dar es Salaam, Tanzania kiujumla. Mimi kikubwa tu ni waahidi ushindi wa Tanzania kwamba siku hiyo mapema tuweze kumaliza round.